Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kwa kiwembe au kwa masimu. Biashara imenywaje Yanga?
Bao moja imenyoa.
Hatari. Nyoso amweka mfukoni Kagere. Amemweka mfuko kweli? Amemwekea mfukoni.
Yani si amemkamata? Ameshindwa kufurukuta.
Amesema kufukuru kule.
Jana sema kufurukuta.
Hiyo. Hiyo kufurukura kule. Hiyo leo tamka wewe. Na hapa kuna habari picha ikionyesha mchezaji wa Simba Emmanuel Okwi Kusodo akichuana na beki wa Kagera Sukali Juma Nyusu kwenye mchezo wa ligi kuu uliocheza jana uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kagera ilishinda bao 1-0. Kama gazeti lako la Mwananchi upande wa michezo imekuandikia. Gazeti la Uhuru pande ya michezo imekuandikia Simba Yanga FC zapigwa kibabe. Bondia Mwakinyo aonywa, aonywaje, imekuwaje? Kamata gazeti lako la Uhuru upande wa michezo. Aubameyang aipania Chelsea, ameipaniaje? Ubingwa Simba mbele ya Wasungu. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha kiungo wa Kagera Sugar Venance Lodwig akijaribu kumtoka mshambuliaji wa Simba Mohamed Ibrahim Mo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Kagera Sugar ilishinda 1-0. Ni kamata gazeti la Mtanzania upande wa michezo imeandika panda Periket. Hiyo ndo Periket ndo maana gani? Yaba.
Huyo ni Peter Kech. Wengine wanasema Peter Cheki, lakini huyo ni Peter.
Pira. Katika kuandika majina ya Kizungu ndo shida kutamka. Peter Keti atangaza kustaafu soka kutokana na uzee, si ndio anaelekea katika hali yale uzee au nakosea?
Ndio hivyo uzee. Amecheza Chelsea, Arsenal pale, kwa hiyo uzee kidogo umetawala sasa.
Kabisa. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Simba Emmanuel, hizi sisomi.
Na huyu jina lake linafanana na taifa lake Peter Kech, Peter Chek, Jamhuri ya Cheki.
Sisomi bana. Peter Kete. Oh, okay kweli, si hatari. Mambo ya Simba sisomi tena hapa, bali picha kirogani hapana. Hapa nakutana na Wakudata.
Rafiki yetu
Wakudata bana, kama kawaida yuko chakali.
kalewa.
Fungo ya tano hii, lakini yeye yuko chakali. Bwana naulizwaje? Bwana siku hizi kazi wanapewa wasomi tu. Wakudata namwambiaje? Ndio maana mimi nimeanza kusoma.
Asema.
Jamaa anamuulizaje? Unasomea nini? Macho.
To.
Sasa macho unasomeaje? Wakudata bana anatuchekesha kweli. Nikianza na gazeti la Mtanzania na kamata gazeti la michezo hapa upande wa Nipashe. Nipashe ukurasa yake ya michezo imeandika kwamba ni Arsenal vs Chelsea finali ligi ya Europa. Lipuli mawazo yote kwa Asamu. Kiungo wa Arsenal Mesut Ozil kulia, habari picha hiyo akiondoa mpira baada ya kumpiga chenga nyota wa Valencia Francis Coquelin katika mechi ya hatua ya nusu fainali ya ligi ya Europa iliyochezwa juzi usiku. Arsenal ilishinda mabao 4-2. Simba Yanga hawachekani, za kubali vichapo kutoka kwa Kagera Sugar na Biashara United. Haya. Nyani haoni?
Simo.
Haya. Sawa. Habari Leo na kamata upande ya michezo imeandika kwamba Simba Yanga gonjwa moja. Arakedi alipa milioni 300 mahakamani kesi yake ile ya kulawiti. Umesikia? Milioni 300 mahakamani.
Ile nani ya mabinti wadogo nini? Amepata.
Ndio. Familia ya Majuto Kanumba Salipwa zimelipwaje au imekuwaje? Kamata gazeti lako la Habari Leo. Mechi ya Simba Seville yaifa. Kamata gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo imekuandikia taarifa zote. Nikihitimisha na gazeti hili la Bingwa, Bingwa kabisa, wanaandika mambo ya michezo yote. Basi hapo kurasa ya mbele imeandika msimu ujao zamu yetu, zamu ya nani? Uongozi mpya wa Yanga wasuka mkakati mzito, timu kupiga kambi nyumbani kwa Bayern Munich. Bana we, sina mbwembwe.
Yaani Ujerumani.
Uongozi huu na mbwembwe. Haya. Hawachekani Simba Yanga wachezea vichapo.
Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.